Moja kati ya taarifa iliyosambaa sana kwa muda wa juma moja lililopita ni taarifa hii kutoka Kenya ambayo inasemekana kwamba mwanaume huyu pichani alikuwa anafanya mapenzi na binti yake ambaye kwa mujibu wa majirani inaelezwa kwamba binti huyu alikuwa na chini ya umri wa miaka 16. Sasa taarifa hiyo ninayo, bila shaka video hiyo umeiona, na kama hujaiona basi picha zake ni hizo ambazo unaziona hapo juu. Ni kujuza kwamba mwanaume huyu anaitwa Patrick Ayoi Ayunga. Huyu ni mkazi wa Vihiga kule Kenya, na wiki iliyopita aligonga vyombo vya habari sana mara baada ya kusambaa kwa video yake akingonoka na binti yake wa miaka 16. Majirani kutoka huko Vihiga wanasema kwamba kwa siku hiyo mke wa Patrick alitoka na kwenda Amalemba umbali wa dakika 30 tu kwa gari kukutana na wanachama wake katika kikundi chao ambacho mwanamke huyo alikwemo kama mwanachama wa kikundi hicho. Sasa mara baada ya video hiyo kusambaa kwa muda wa juma moja lililopita, Patrick inaelezwa kwamba alifuta akaunti yake ya Facebook, lakini akasahau kufuta akaunti yake ya Twitter ambayo alikuwa anaitumia. Na kutokana na maelezo ya majirani, wanasema kwamba Patrick ni mkazi wa hapo Vihiga na alikuwa anafanya kazi zake huko Kericho, Kenya, na msichana huyu mdogo alikuwa ni mtoto wa shemeji yake, yani mtoto wa dada yake na mke wa bwana Patrick. Bwana. Sasa kulingana na vyombo vya habari kutoka Kenya, inadaiwa kwamba mtoto huyu alizaliwa mwanzoni mwa miaka ya 2000, na huku wengine wakikataa kwamba inawezekana umri wake ni mdogo zaidi na hauendani na sura yake. Yeye anaonekana ni mdogo wa miaka 16 au 14 hivi. Binti huyu alikuwa anafanya kazi Kakamega, Kenya baada tu ya kumaliza shule mwaka 2018. Baadaye akasafiri mpaka Vihiga kuishi na baba mdogo wake huyo akiwa anasubiria mpango wa kazi nyingine. Sasa hapo ndipo baba mdogo alipoanza kujitafunia uroda wa binti yake huyo ambaye ni mtoto wa dada yake na mke wake. Sasa inaelezwa kwamba siku ya tukio binti alilazimishwa kufanya ngono na baba yake huyo, ambapo baadaye binti akalalamika kwa baba yake mzazi anaitwa Lodu Kulondol, ambaye baadaye baba huyu alilipwa ng'ombe na huyu ambaye alingonoka na binti yake ili ibaki kuwa siri ya familia. Na baadaye mwaka huu video hiyo ikavuja. Kwa hivyo tafsiri ni kwamba video imerekodiwa toka mwaka jana, lakini imekuja kuvuja sasa hivi, na inaelezwa kwamba ilikuwa ni mara baada ya huyu bwana kupoteza simu yake na video ikavuja. Taarifa iliyotolewa juzi Februari 17, 2020 na vyombo vya habari kutoka Kenya imesema kwamba mara baada ya Patrick kukamatwa na polisi, binti alitoweka nyumbani huko Kericho alikokuwa anaishi na wazazi wake, na baada ya msako alikutwa amejinyonga shambani. Inaaminika kwamba hatua hiyo ya kujinyonga ni maumivu ya usaliti wa wazazi wake, kwa sababu licha ya kwamba binti alitoa taarifa muda mrefu kwamba baba mdogo ananiingilia, lakini wazazi wake waliamua kupokea ng'ombe tu ili kesi iishe. Kwa hivyo inaelezwa kwamba alikuwa anaumia sana kwa usaliti huu ambao wazazi wake waliufanya. Na inaelezwa kwamba kando kando ya mwili wake ilikutwa barua aliyoandika, hii ikiwa ni salamu tu kwenda kwa mama yake ambaye alionekana anampenda sana. Barua hiyo alisema kwamba, mpendwa mama, samahani, ilinibidi nifanye hivi, na kupenda sana. Maisha yangu yamekuwa ni magumu sana kutokana na kuzungumziwa nchi nzima. Nilikuletea aibu wakati ulitarajia mazuri kutoka kwangu. Siwezi kuishi kabisa namna hii tena. Hii ni barua ambayo aliiandika binti huyu kabla ya kujinyonga. Kwa taarifa ambazo nimezipata hii leo Jumatano Februari 19 ni kwamba Bwana Patrick alikamatwa na polisi, ameachiwa huru, na hii ni kwa sababu tu imeaminika kulingana na cheti cha kuzaliwa cha binti, inaaminika kwamba alizaliwa Agasti mwaka 1997. Kwa hivyo ni binti wa miaka 22 na yuko above 18. Kwa hivyo Mr. Patrick ameokoka kwenye kifungo hicho ambacho kilikuwa mbele yake. Taarifa hizo sio rasmi, lakini ni kwa mujibu wa vyombo vya habari kutoka huko Kenya. E bwana, umeipataje hiyo? Ni moja kati ya taarifa kubwa sana ndani ya juma moja, na Mr. Patrick alikuwa na mchezo wa kufanya mapenzi na binti yake, yani ni mtoto wa dada yake na mkewe, yani mtoto wa shemeji yake. Tafsiri ya haraka ni kwamba yeye alikuwa anamuita baba yake mdogo. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo dunia imechafuka na tunaelekea sehemu ambayo si nzuri kiukweli.